Tuliopewa na wananchi. Niombe sana, nendeni katumikieni wananchi. Sitarajii mwende mkadhihaki wananchi au mkawadogoshe wananchi, kwa sababu wao ndio sababu ya sisi kuweko hapa. Kwa hiyo twendeni tukawatumikie, tumieni mamlaka zenu, madaraka yenu kwenda kuwatumikia wananchi. Hakikisheni maslahi ya wananchi yanapatikana. Sasa kwa sababu mmekula kiapo, nataka niwaambie tu, niwaibie siri kwamba kiapo kinapiga. Ukikiendea upande hakitakuacha, kitakupiga. Ukikidhihaki kitakupiga. Kwa hiyo nendeni mkaishi na viapo vyenu. Serikali tunayoiongoza ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Bara ya Chama cha Mapinduzi, ya katiba ya Chama cha Mapinduzi 4(1) inatuambia moja ya imani ya chama chetu kwamba binadamu wote ni sawa. Na ibara ya 4(2) inasema kila mtu anastahili heshima ya kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake. Kwa kila tunayemtumikia, kila anayeitwa Mtanzania, heshima na utu wake ni sisi wa kuthamini na kuutumikia. Kwa hiyo nendeni mkatumikie wananchi. Niendelee kwenye kiapo kwamba kiapo mlichokula kina vifungu kadhaa, lakini nadhani moja ya kifungu kinasema hutaendekeza maslahi yako binafsi kabla yale ya taifa. Kwa hiyo hilo nalo muende mkalitizame. Ukifika hapo, maslahi yako binafsi kama mwanadamu sawa, lakini mbele ni maslahi ya taifa. Maslahi ya taifa alafu yako binafsi kama mwanadamu. Sasa wale mliozoea kutumia nafasi zenu kwa kujinufaisha nyinyi au kujinyanyua nyinyi kabla ya kunyanyua taifa, naomba kama upo kwenye madaraka rekebisha kabla sijakuona, lakini kama ndo unaingia tambua hilo kwamba maslahi yako baadaye, maslahi ya taifa mbele. Nihitimishe kwa kukumbusha viongozi wote mlio hapa leo, na alianza kusema Mheshimiwa Makamu wa Rais kwamba madaraka haya ni dhamana, na dhamana inataka kufanyiwa kazi, na kila mmoja awajibike kwa mwenendo, matendo na kauli njema. Sasa Waswahili pia wanasema madaraka haya ni nguo ya kuazima. Ukiitumia vizuri, mwenyewe anakuona unaivaa vizuri, unatoka mnadhifu, ufanye utovu wa adabu uko nje, unakwenda unarudi vizuri, anaweza akakustahimilia hata wiki, wiki mbili, tatu, kabakia na nguo yake, shati na suruali yake, anakutizama. Lakini akibaini unatovuka adabu kwa nguo yake aliyokuazima, hatakaa, atachukua nguo yake. Kwa hiyo niwakumbushe kwamba madaraka haya ni nguo ya kuazima. Haistiri nini? Haistiri mambo. Saa yoyote inaweza ikakuvuka. Kwa hiyo niwaombe sana, twendeni tukaweke heshima kama kanuni zetu, miongozo yetu na sheria zetu zinavyotutaka. Baada ya kusema hayo, niwatakie kazi njema, utendaji wema, karibuni kwenye utumishi huu, na nawatakia kila laheri.